Vitambaa na mafuta vina mwisho. Soma kitabu cha Danieli sura ya 3, sura ya 4. Shadraka, Meshaki na Abednego wameingia katika tanuru la moto. Kabla ya kuingia walikaguliwa. Kama wangekuwa wanatumia visaidizi walikuwa wameisha. Nipate vizuri hapo. Kama wangekuwa wanatumia visaidizi walikuwa wameisha. Ila mimi namwamini Yesu ambaye anakaa ndani ya moyo, ambaye waliingia naye Shadraka, Meshaki na Abednego katika tanuru la moto. Walipoingia katika tanuru la moto, Biblia inasema moto haukuwa na nguvu juu ya miili yao, wala nywele zao, wala kanzu zao hazikupatwa na chochote. Siku hizi nguvu za Mungu zinapungua makanisani kwa sababu watu hawaombi. Kwa nini hawaombi? Kuna vitu vinavyowasaidia, kuna maji na mafuta. Lakini kama hakuna maji, hakuna chochote kisaidizi, lazima utaitafuta nguvu ya Mungu. Utafunga na kuomba kutafuta nguvu ya Mungu. Daudi anasema nitainua macho yangu nitazame milima.
Daudi.
Nitazame milima. Msaada wangu utatoka wapi? Msaada wangu upo katika nani? Katika Bwana aliyeziumba mbingu na dunia. Sio msaada wangu upo kwenye kitambaa, kwenye chumvi, kwenye mafuta.
Kuna tetesi kwamba ulishawahi kushauriwa kujiunga Freemasoni. Nimekuja kwako nipate ufafanuzi zaidi, Pastor Filipo. Karibu.
Nikayasoma yale masharti 11. Sharti mojawapo linasema ukishajiunga huwezi kutoka. Sharti namba 2 linasema usiwe na huruma na mtu. Sharti namba 4 wanasema lazima niwe navaa nguo maalum siku ya Alhamisi. Sasa siku moja nikapigiwa simu na mtu mmoja kwamba kuna mgonjwa Makumbusho. Nikasema chukua bodaboda nitalipa. Nikaenda hadi Makumbusho Millennium Tower, nadhani unafahamu. Nilifika Millennium Tower akasema tupo hapa kwenye gari, ile gari kwa jeusi. Kufika pale wakashusha kioo. Wakashusha kioo jamaa. Kulikuwepo na pesa hapo, begi la pesa. Dereva anapokaa kwenye gari hapa pembeni, kiti cha pembeni. Akaniambia, hakuna cha mgonjwa na nini. Kwani unakataa hela? Chukua basi hilo begi.
Ni lini hapo?
Mwaka jana hiyo. Sikuna muda tulipotezana sana. Mwaka jana. Chukua hilo begi sasa.
Ni live kabisa ama ni
hiyo ni live, sio kwamba labda ninaota. Yaani hiyo nimeitwa. Ni basi nikuongeze begi lingine nikakataa. Lingine nikakataa. Ndio nikasikia sauti nyuma inacheka. Kumbe nyuma ya gari kuna yule yule jamaa rafiki yangu yuko pale nyuma. Nikasikia sema haha kaka. Alikuwa ananiita kaka. Unakubali kuwa maskini? Nikamwambia kumbe wewe mpumbavu huko humu. Kumbe nikaondoka. Ile kuondoka ni bodaboda geuza twende, wakaja na gari wakamblock wakambana pale mbele.
Hiyo ni mwaka jana.
Mwaka jana. Lakini bahati nzuri bodaboda tukachomoka tukaondoka. Tumefika nyumbani.
PTV Tanzania. Enjoy.
Yes, bwana mtazamaji wa PTV Tanzania popote ulipo, nadhani uko poa kabisa. Leo PTV Tanzania tumemtembelea mtumishi wa Mungu Filipo Gilgol Rweyendela. Yeye ni mtumishi wa Mungu na anafanya huduma yake Chanika. Nadhani nikisema Chanika wengi mnafahamu. Huduma yake inapatikana huku na PTV tumefika huku ili tuzungumze naye kidogo. Nadhani mtazamaji utasikia mambo machache kidogo kutoka kwake mtumishi wa Mungu Filipo. Za siku zaidi.
Za siku ni nzuri, za siku ni nzuri. Ya Mungu anatusaidia na tupo huku Chanika mwisho, sehemu moja inaitwa Zogowali kwa Angola. Da, kama mtu anakuja hapa akishuka, akipanda gari popote anapotoka, akishuka Chanika mwisho akauliza kituo kidogo cha polisi. Hapo hapo kituo kidogo cha polisi kuna bango ataliona limeandikwa kanisa la maombi na maombezi mji wa makimbilio. Kuna picha yangu Pastor Filipo, karibu abudu pamoja nasi. Akimuuliza bodaboda yeyote wa ukanda huo kwamba naenda kanisa hili la mabati ya Msauzi, basi anaweza kufika. Ndio
kanisa la mabati ya Msauzi.
Ndio, kwa sababu tumelijenga kwa mabati ya Msauzi.
Hongera sana mtumishi kwa hapa ulipofika.
Nashukuru sana, nashukuru sana kwa neema ya Mungu ametusaidia. Tuko hapa na hakika watu wanamuona Mungu mahali hapa.
Tumeona watumishi wengi wanaanza huduma lakini zinaishia njiani. Labda wewe umefikaje hapa?
Huduma Hakuna jambo la mafanikio ambalo halina changamoto. Kila kitu, hata anayefanya biashara, anayefanya kazi za serikali, kila sehemu ina changamoto. Changamoto ni sehemu ya maisha, na changamoto zipo ili zitupeleke kwenye ukuu na kwenye utele ambao Mungu aliupanga. Kwa hiyo changamoto zipo. Mimi nimepitia mengi mpaka kufika hapa. Naweza kusema sijafika ambapo Mungu alikusudia nifike, kwa sababu kwa umri wangu mimi bado ni mdogo, bado kijana. Naamini kwamba wakati unakuja ambao kile Mungu alichokukusudia kukifanya kupitia mimi atakifanya, lakini changamoto ziko nyingi sana. Changamoto ziko nyingi sana.
Wewe umevuka huko?
Nimeshazivuka hizo ambazo nimekutana nazo, sijajua zitakazokuja, lakini Mungu alinivusha kutoka zile mpaka hapa, naamini hata zikitokea nyingine nitavuka.
Hii issue kwamba watumishi wengi sasa hivi wanaibuka tu. Bwana usikia bwana yule bwana tulikuwa naye kijiweni, sasa hivi amekuwa mtumishi huyu. Hii inakuwaje?
Mungu anaweza akamuinua yoyote. Ukisoma katika kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 9 utakutana na habari za Paulo. Alikuwa anaitwa Sauli. Paulo alikuwa anajulikana kama mtu muuaji aliyelitesa kanisa. Hata wakati ule anakutana na Yesu, alikuwa njiani anaenda Dameski akiwa na barua ya kwenda kulitesa kanisa la Mungu. Alikuwa anaua. Lakini unaweza kuona kinini kilitokea. Kilichotokea ni kwamba Mungu alimchagua. Nuru ikamwangaza, kaisikia sauti inatoka juu inamwambia, Sauli, Sauli, mbona waniuzi? Akampa maelekezo aende kwa Anania muombe. Anania aliposikia habari za kwamba Sauli anakuja kuomba, akamwambia Mungu, nimesikia habari za huyu mtu kwamba ni muuaji. Akamwambia hapana, huyu sio muuaji. Hiki ni chombo kiteule ambaye nimemchagua ili ateseke, apitie mengi kwa ajili ya Injili. Mungu anainua vinyonge kuviaibisha vyenye nguvu. Na Biblia inasema Yesu hakuja kwa ajili ya wenye haki, kwa ajili ya wasafi, alikuja kwa ajili ya wachafu na wenye dhambi. Alikuja kwa ajili ya wanyonge. Kwa hiyo mimi mtu hata akiibuka kama ameinuliwa na Mungu, kuibuka kule inategemea nani kamuibua. Kama ameibuliwa na Mungu, jina la Bwana libarikiwe.
Wewe ni mtumishi wa Mungu na huduma yako ipo Chanika Mwisho, lakini sasa hivi kumekuwa na maneno mengi kwamba sijui kuna ibada za mafuta, njoo na mchanga kanisani, njoo na sijui nini na nini, sijui maji, ibada za mafuta na maji. Je, na kwako ibada hizo zipo ama hazipo? Na kama hazipo, kwa nini?
Okay, asante sana. Nasikia kama wewe unavyosikia. Mimi hapa hakuna mafuta unayenisikia, hapa hakuna maji, hapa hakuna chochote. Unaelewa vizuri? Na kwa nini situmii? Mimi naliamini jina la Yesu. Vitambaa na mafuta vina mwisho. Kisoma kitabu cha Danieli sura ya 3, sura ya 4. Shadraka, Meshaki na Abednego wameingia katika tanuru la moto. Kabla ya kuingia walikaguliwa. Kama wangekuwa wanatumia visaidizi walikuwa wameisha. Nipate vizuri hapo. Kama wangekuwa wanatumia visaidizi walikuwa wameisha. Ila mimi namwamini Yesu ambaye anakaa ndani ya moyo, ambaye waliingia naye Shadraka, Meshaki na Abednego katika tanuru la moto. Walipoingia katika tanuru la moto, Biblia inasema moto haukuwa na nguvu juu ya miili yao, wala nywele zao, wala kanzu zao hazikupatwa na chochote. Kwa hiyo mimi niko hapa niseme, mimi sio muumini wa hivyo vitu. Mimi naliamini jina la Yesu pekee. Kwa sababu hakuna maana ya kuomba kama maji yapo. Hakuna maana ya kuomba kama mafuta yapo. Hakuna maana ya kuomba kama chochote, vitambaa, chumvi ipo. Sasa najua mtu ana mafuta. Eti ngoja nikuulize wewe mwandishi, unaomba nini na wakati ukichukua mafuta ukajipakaa unalindwa dhidi ya uchawi? Unaomba nini? Siku hizi nguvu za Mungu zinapungua makanisani kwa sababu watu hawaombi. Kwa nini hawaombi? Kuna vitu vinavyowasaidia. Kuna maji na mafuta. Lakini kama hakuna maji, hakuna chochote kisaidizi, lazima utaitafuta nguvu ya Mungu. Utafunga na kuomba kutafuta nguvu ya Mungu. Daudi anasema nitainua macho yangu nitazame milima.
Daudi.
Nitazame milima. Msaada wangu utatoka wapi? Msaada wangu upo katika nani? Katika Bwana aliyeziumba mbingu na dunia. Sio msaada wangu upo kwenye kitambaa, kwenye chumvi, kwenye mafuta. Msaada wa Bwana unatoka mbinguni.
Sasa hivi tumeona makanisa ambayo hayana nabii, yani kwamba mchungaji sio nabii. Makanisa hayo yanakuwa na waumini wachache sana, lakini nabii anakuwa na waumini wengi sana. Hii inaashiria nini?
Ni mtazamo, kwa sababu mimi sio nabii, mimi ni mtumishi tu wa kawaida, unaitwa Pastor Philipo, lakini hapa watu wapo. Hii huduma ina miezi 6, ila Jumapili wanakaa zaidi ya watu 150, miezi 6 Hapa kanisani.
hapa kanisani.
Na ukiingia YouTube kama nilivyosema, ukaandika Pastor Philipo TV utaona. Ni mtazamo, lakini pia watu wengi wanapenda. Mimi nimekutana na watu wakija nasema niangalizie. Of course mimi sikatai, Mungu anaweza akakutumia kuona kitu. Na mimi Mungu aga ananitumia katika hilo. Lakini tusiishi kwa kutegemea maisha ya kutabiriwa. Kwa sababu unapotabiriwa, je, unaamini hiyo roho imetoka wapi? Je, kwa sababu hata mapepo yanatabiri. Tuwajenge watu kwenye neno la nani? La Mungu. Tukiwajenga watu kwenye neno la Mungu, neno la Mungu Biblia inasema mambo yote yatapita. Maana yake unabii utapita, mambo yote yatapita, lakini neno la Mungu litasimama. Kwa hiyo bora tusimame kuwajenga watu kwenye neno la nani? La Mungu, wajue kweli, na hiyo kweli Biblia inasema itawaweka huru.
Kuna tetesi kwamba ulishawahi kushauriwa kujiunga Freemasoni. Nimekuja kwako nipate ufafanuzi zaidi, Pastor Philipo. Karibu.
Nilipokuwa nimemaliza masomo yangu mwaka 2016, nilianza kuwa mtumishi. Yaani niliingia kwenye uchungaji, hapo kwa utumishi nimeanza toka mwaka 2011. Na mpaka naokoka ni kwamba tulikutana na mambo mengi. Nikawa nimekutana na Yesu, nikaendelea kumtumikia Yesu nikiwa shuleni, hata watu ambao nimesoma nao kidato cha 5 na cha 6 jitegemea wananifahamu, ambao nimesoma nao chuo Teofilo Christian University Mbeya wananifahamu. Nikaanza kuwa mchungaji. Kanisa la kwanza nilianzia Mabibo, sehemu inaitwa Msikitini Royora pale. Kanisa lile likawa kama limefeli, nikamwachia mchungaji mmoja, nikawa nimeondoka nimerudi wilaya jirani na nyumbani inaitwa Muleba. Nimekaa Muleba pale chini ya mtumishi mmoja. Yule mtumishi baadaye nimetoka pale. Kuna sehemu hapo kijijini nilikuwa naenda kufanya fellowship kipindi nikiwa kwa yule mtumishi. Nilipotoka nikiwa kule kijijini, nikawa nimetafuta kazi, nikapata kazi ya usajili wa kusajili vitambulisho vya taifa NIDA wilaya ya Muleba, na wanaonifahamu nimefanya nao kazi wengine. Kwa hiyo nilivyoanza hiyo kazi, siku ya kwanza nilipokuwa na ripoti, nikaisikia sauti inaniambia nimekuita unitumikie, rudi ukatumike. Na ikumbuke hapa tu nimeanzia katikati ili kufanya story ieleweke. Ikumbuke wakati huo nilishakutana na hizo sauti si chini ya mara 3. Siku hii sila nilikuwa naisikia sauti kama hivi ninavyozungumza, inaniambia nenda ukanitumikie. Basi nilivyoripoti kazini usiku nikalala nikaota ndoto kwamba nimefukuzwa kazi. Ni kweli nilifanya muda mfupi nikawa nimeachishwa kazi pasipokuwepo na sababu. Nikawa nimetoka pale nimerudi Mbeya. Wakati huo nyumbani wakiwa wananifanyia mpango niweze kuingia serikalini kupitia kazi fulani. Ile kazi ilikuwa na asilimia kama 99 naenda kufanikiwa, lakini baadaye nikawa nimeitwa kwamba hiyo kazi ni kama imeshindikana. Kwa hiyo nikatoka Mbeya nikarudi Dar es Salaam. Dar es Salaam nikakaa kwa rafiki yangu mmoja ambaye yuko Sinza. Nimekaa Sinza pale, baadaye yule kwa sababu alikuwa anaona na maombi ambayo alikuwa anayafanya naombea watu pale, akasema nikuunganishe na askofu mmoja ambaye yuko Zanzibar anaitwa Bishop Daniel Kuilemba wa kanisa la Pefa. Nikaenda mpaka pale panaitwa Mitondoni, nadhani Mitondoni Kisauni Zanzibar. Nikafika, yule baba yuko na shule lakini pia yuko na kanisa. Akawa amenifanyia mpango ili nifanye interview nipate kujiunga pamoja nao. Sasa kilichokuja kutokea ni kwamba wakati nafanya interview ile sauti ikanifuata kama ilivyonifuata nikiwa kule Bukoba. Ikaniambia nenda ukanitumikie, nenda ukanitumikie, nenda ukanitumikie, nimekuita. Nikaacha kufanya nilichokuwa nakifanya, nikamwendea yule bishop nikamwambia, akasema usishindane na sauti ya Mungu, nenda ukamtumikie. Kwa hiyo akaniuliza unataka kutumika wapi, nikapataja kule nilipokuwepo kwa mara ya kwanza. Basi nikawa nimerudi Dar es Salaam, nikaanza kuishi na mjomba wangu ambaye ni marehemu. Tulikuwa sehemu moja inaitwa Golani huko Msewe Ubungo. Sasa mjomba alivyokuwa anaondoka asubuhi alikuwa ananiachia shilingi 4,000 ya kula, Ile 4,000 mimi nilikuwa nakula tu shilingi 500, kwa nanunua mandazi matano na tunzo 3,500, lengo nipate nauli niende nikamtumikie Mungu Bukoba. Baadaye katika kukaa zile nyumba za kupanga alikuwepo kijana mmoja alikuwa anaitwa Paul. Paul alikuwa anasoma chuo kikuu cha Dar es Salaam, UDSM. Alikuwa anasoma engineering. Nikamueleza situation akasema utakuwa unakula chakula hapa. Kwa hiyo nikasave hela karibia nikafikisha kama 90,000. Nikakata tiketi, yule bishop kutoka Zanzibar akamtuma mtu akaniletea vitambulisho na kila kitu na usajili, nikawa nimeenda Muleba. Muleba nikaanza huduma pale mwaka 2018, nikaanzia nyumbani kwa mtu, baadaye tukawa wengi, tukamia nyumba nyingine kubwa ya kaka yake, baadaye tukajenga kanisa. Kwa kweli Mungu alikuwa anaponya, Mungu alikuwa anafungua, Mungu alikuwa anaokoa. Sasa baada ya siku nyingi nimeshazoea kijijini, nimekaa mwaka mmoja na takriban na miezi. Kuna jamaa yetu ambaye tulikuwa tukifanya naye fellowship kipindi tukiwa chuo, maana pale Mbeya niliposoma kuna vyuo kadhaa. Kuna chuo kinaitwa Musti, kuna Sauti, kuna TIA, kuna vyuo vingi vingi pale. Kuna hiyo Toflex University niliposoma na vyuo vingine vinavyotoa certificate na diploma. Rafiki yangu mmoja ambaye aliniomba niwe ninamfundisha huduma, alikuwa anatamani aone kipawa ambacho nilikuwa natumika nacho, maana tulikuwa tunaenda kuhubiri mastendi, mashuleni, watu walikuwa wanafunguliwa sana. Kwa hiyo akawa ameniomba nikamfundisha, akapokea nguvu ya Mungu na mwenyewe akaanza kuhubiri kama mimi. Ni mtu ambaye tumeomba naye. Sasa 2018 anaingia mtandaoni akaniona. Alivyoniona nikaona ananipigia simu, ananiambia mtumishi wa Mungu uko wapi za siku nyingi? Nikamwambia niko kijijini. Akasema unakaaje kijijini? Kwa nini usije mjini nikuandalie semina? Kuna jambo kubwa sana utaliona. Unaona? Basi nikawa nimemwambia sina nauli. Akasema nitakutumia nauli. Kweli akawa amenitumia nauli, akanitumia shilingi 100,000. Kipindi hicho nauli ilikuwa shilingi 60,000 kutoka kule. Nikaja kipindi kile 2018 stendi ilikuwa haijahama Ubungo, ilikuwa bado iko Ubungo. Nikashuka Ubungo, akaniambia na kutumia shilingi 100,000 utafute guest. Sasa ikumbukwe kijijini, sadaka za kijijini unakuta 5,000, 6,000, wakiwa watu hata 200, 16,000 na vichenji. Kwa hiyo alivyoniambia hivyo mimi nikaenda sehemu moja Sinza huko Tandale Uzuri, kama nikia Tandale Uzuri Sinza Vatican, nikachukua guest ya shilingi 15,000 nikalala. Unaona? Nikalala. Asubuhi akaniambia nakuja kukuchukua. Akaniambia nakuja kukuchukua. Akaja asubuhi, alivyokuja asubuhi akaja na gari, nikashangaa, da, huyu jamaa gari ikaitoa wapi? Nilivyokuwa namfahamu ni mtu tofauti, yani hata kuongea kwake kumebadilika. Ana gari nzuri sana. Akaniambia nakuhamisha na kupeleka hoteli nzuri. Akanihamisha akanipeleka hoteli moja 130,000 kwa siku, kulala. Akanihamisha pale. Kalipa pale siku 5. Nikaona anatoa pesa mpaka roho ikawa inaniuma. Katoa karibia 650,000. Hivi kweli huyu mtu, yani akili yangu inaniambia hivi, kwani asingenipa hiyo hela kanisaidia? Hapo ikumbukwe nilifika siku ya Jumanne, akaja Jumatano asubuhi. Na alikuwa ameniambia semina itaanza Jumatano asubuhi. Alivyonifikisha wala haongei na mimi mambo mengi, akaniambia sasa mtumishi wa Mungu, jiandae kwa ajili ya semina ya viongozi itakuwa Ijumaa. Ijumaa ilipofika akanifuata, muda wote hapo hatujaonana, tukaenda kanisani. Nilipofika kanisani nikakuta watu wako pale wamevaa vizuri, kanisa lake zuri hapa hapa mjini Dar es Salaam hapa. Nikaanza kujilinganisha nilivyovaa, mavazi yangu yamechakaa, si unajua mambo ya kijijini. Ila nikafundisha ile semina, akanipakiza. Wakati wote tunapokuwa kwenye gari anaendesha, yeye ni busy, anatoa simu hii anaweka hii, anatoa simu hii anaweka hii, wala hana story na mimi. Sasa nikawa najiuliza huyu mtu vipi? Akaniambia jiandae kwa ajili ya Jumapili ibada. Jumapili ikafika, akanifuata mwenyewe, alikuwa hatumi mtu. Tukaenda naendesha naendesha naendesha. Tukafika ibadani, nikahubiri. Hivyo hubiri, mahubiri yalikuwa magumu sana. Kwanza hakunirekodi, yeye ni mtu ambaye yupo kwenye mitandao yote. Hakunirekodi, ni mtu mkubwa sana, kila mtu anamjua. Hakunirekodi. Wala kamera zote siku hizo zilizimwa.
Lakini mahubiri yakawa magumu, nikawa nahubiri kama kitu kinanirudia, yani kama mahubiri yananirudia. Na ikumbuke kwamba mimi popote ninapohubiri lazima niombee watu, kwa sababu ndicho kitu Mungu alichonipa. Lakini huwezi amini, siku ile sikusikia roho yoyote ya kwamba mimi nifanye nimuombee huyu mtu. Sikumuombea. Sikuombea mtu yoyote pale. Tukamaliza, akanipakiza, akaniambia sasa mtumishi wa Mungu, kesho asubuhi nitakuita, nitakuleta uone kunapokaa. Sasa mimi akili ikawa bado najiuliza, huyu jamaa vipi? Jumatatu akaja na gari, akaingia, akanichukua. Na ikumbuke Jumatatu ndio mwisho sasa wa kukaa pale. Ilikuwa asubuhi kama saa 1:30. Tukaenda, tulipoenda tukafika pale, nikakuta na magari ya kifahari ambayo kiukweli hata mimi nilijiuliza. Sikuingia ndani, akasema sasa huyu ni fulani, akanitambulisha pale, baadaye akaniambia twende. Akageuza. Tulipogeuza tukafika hotelini, akachukua 800,000 akanipa. Sikujua akanipa bahasha ya kwanza, akahesabu hela nyingine 50,000 ya kula njiani akanipa, akachukua 100,000 ya usafiri kanipa, akachukua 130,000 kanipa. 130,000 kwa ajili ya kulala pale siku nyingine, kwa sababu natakiwa niondoke Jumanne. Akaniacha pale, akasema anasafiri anaenda Botswana, ana kikao Botswana. Basi mimi nikaamua nitoke tena pale nihamie kwenye kagesti kangu ka 15,000. Maana yake naingia kijijini nikiwa na milioni sasa. Toka nizaliwe ilikuwa ni mara yangu ya kwanza kwa kumiliki milioni. Nikaenda. Nilipoenda nikamia kule, nikakata tiketi Jumanne safari. Nikafika Jumatano salama. Nikaoga nikaenda kanisani, wakashangilia, wakaniona waumini wakafurahi. Alhamisi asubuhi, kwa sababu ilikuwa ninaamka asubuhi nimeenda kanisani. Alhamisi asubuhi nipo kanisani. Wakati huo nikiwa njiani akaniambia kuna mtu atakupigia ana ujumbe wako. Ah, ujumbe sawa. Nikaona mtu mmoja ananipigia hiyo Alhamisi. Alikuwa na sauti nzito yule baba. Akajitambulisha kwamba anaitwa Dr. fulani, sintomtaja. Yeye ni wakala wa chama kinaitwa Illuminati. Sasa Illuminati ilikuwa ni mara yangu ya kwanza kuisikia kiukweli, nilikuwa najua Freemason. Nikagugu nikaona Illuminati kwamba ni kikundi cha waabudu shetani. Sasa kwa sababu nilikuwa na shida nikawa tayari kumsikiliza, labda naweza akanisaidia. Akasema mimi ndiye niliyemsaidia yule rafiki yako, na rafiki yako anasema kila kitu atakigharamia. Akasema sasa unatakiwa ujiunge. Unaogopa? Nikamwambia, akaniambia ngoja, akanitumia masharti 11 ya kujiunga. Nikayasoma yale masharti 11. Sharti moja wapo linasema ukishajiunga huwezi kutoka. Sharti namba 2 linasema usiwe na huruma na mtu. Sharti namba 4 wanasema lazima niwe navaa nguo maalum siku ya Alhamisi. Ni kila Alhamisi ni kama nivaa nguo nyeusi nyeusi, kama nyeupe nyeupe. Lakini sharti lingine unakuwa na chumba cha siri ambapo unakwenda kuzungumza na huyo baba yao shetani. Lakini sharti lingine wakasema nichague cha kutumia. Kwa mfano naweza nikanunua sukari, nikaipima nikasema ni sukari ya upako, ile inauzwa 50,000. Unaelewa? Wakaniambia nikitaka chochote nitakipata. Nikiweka kiingilio wakati wa kuonana na mtu lazima nitakipata. Na ndio maana mimi niko hapa nikwambie wewe ambaye unaenda kwa wachungaji unatozwa hela ya kumuona mtumishi, umepotea. Yesu hakuna sehemu alipowatoza watu pesa. Yaani kuonana na mimi 150,000. Wengine wanaenda mbali mpaka 600,000. Ukiingia kwenye ushuhuda kwenye YouTube ya Pastor Philipo TV utaona binti alienda kwa mtumishi fulani Dar es Salaam, alimtoza 600,000, alikuwa na kitu kimemkaba hapa miaka 6, hakikuondoka. Lakini alikuja hapa nikamwombea, akamuuliza ulitoa shilingi ngapi? Akasema alitoa sadaka 1,000, akapona bure. Sadaka ya kweli ni ile inayotoka moyoni. Sasa baadaye akaona kama nimeogopa, akanitumia akasema ngoja wenzako wako wengi huku. Akanitumia picha na video za watu ambao wameingia na wakati wanakabidhiwa kila kitu nikaziona. Sasa nikaanza kuona kwamba kumbe inawezekana ya mambo. Sasa kilichokuja sharti lingine nimekumbuka, aliniambia kwamba atakuja tukishakubaliana nitanunua ng'ombe mweusi, tutachimba shimo usiku, yule ng'ombe atamzika akiwa mzima mzima. Ataingia kule ndani atafanya mambo yake ya kitabibu. Akasema kuanzia hapo awe mkuu wa wilaya awe nani watakuja tu kanisani. Ila sharti hilo niogopesha ni kwamba nitaje majina ya baba na mama, waangalie nyota yangu inaangukia wapi.
Hapo nilisikia sauti ya Roho Mtakatifu naambia, nikamwambia ushindwe kwa jina la Yesu. Nikamkata simu nikablock. Nilivyoiblock na maliza kublock, napigiwa simu na yule jamaa kutoka Botswana, yule rafiki yangu. Hii ndio michezo yako, nitakumaliza, nikablock, nikakaa kimya. Nilivyokaa kimya nikaita kanisa, tukaomba. Hata wengine wananiangalia vizuri tu kwa sababu hii TV wanaifahamu. Tukaomba ili kuhakikisha kwamba mazingira yanakaa vizuri. Sasa hiyo hali ikatulia. Jumatatu nimembroko yule jamaa ambaye ni agent wa Freemason, nikaona ananipigia simu, afu simu inaingia. Nikaangalia, nilimbloko vibaya. Nikaona kumbe hapana, hawa watu wako na nguvu kubwa sana. Kwa hiyo nikatumika, nikaendelea kutumika pale kijijini. Ile milioni nilikuwa nayo, nilikuwa na mipango mingi ya hiyo milioni ambayo nilitoka nayo kule, ambayo nilisave. Nilikuwa naenda kufanya huduma ziwani kule. Nakumbuka kuna ushuhuda fulani, yule mama aliyekutaga nyoka, nadhani nakumbuka kule kule sasa ziwani. Nikaamua nianzishe mradi wa samaki. Kanunua mtumbwi na mitego. Lakini bwana, pesa za Freemason ni hatari sana. Mimi sikujua kama ni za Freemason, kumbe ilikuwa za Freemason, lakini kwa sababu nilizikataa zilikuja kuyeyuka zote. Jamaa amevua, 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 ameenda vizuri. Ikafika sehemu sasa tukawekeza pesa nyingi sana, sababu ilizalishwa mpaka milioni kadhaa. Tukawekeza. Siku ametoka kuvua, ile mitego ilipotea, yani hata yeye bila kujua. Ilipopotea, mimi ule mtumbwi nikawa nimeuza pesa ndogo 70,000. Kwa hiyo nikaambulia utupu, nikatoka sina kitu mahali pale. Sasa sikujua kwa wakati ule, nimekuja kujua hivi karibuni. Nimetumika, nimetoka pale, nimeenda Shinyanga. Shinyanga nimehudumu pale. Nadhani hata wewe ulishawahi kuja Shinyanga. Nimehudumu Shinyanga vijijini, Shinyanga mjini. Nimehubiri mkoa wa Simiyu, Bariadi, Maswa, Mwandoya, Meatu, Marampaka. Hapa kuna sehemu nimesahau wilaya moja hapo. Kote nimehudumu. Baadaye nikaisikia sauti ya Mungu inaniambia toka hapo kanisa lililokuwepo, muda wako umeisha, hamia Dar es Salaam. Nikaja Dar es Salaam, wewe ni shahidi, mwandishi wa habari, wewe ndio ulinipokea nikakaa kwako. Baada ya kukaa pale nikawa nimeanza huduma kwa mkua. Nimeanza huduma pale, huduma ile ilikuwa ngumu sana. Kumbe wale watu bado wananifuatilia. Nikaenda nikarudi Dar es Salaam, nikaanzisha kanisa Gongo la Mboto Rongoni, Rongoni B, sehemu inaitwa kwa Bibi Mpepeteka. Nikaweka pesa nyingi pale. Nikaanza vizuri, nikaenda, nikaenda, huduma ikafika sehemu ikastaki tena. Nilikuwa na watu lakini nikasikia sina moyo tena wa kufanya. Mwenye eneo akaleta shida, nikaacha huduma ile. Nikaondoka. Nikarudi Mbeya. Basi nikakodi eneo pale Mbeya, nikaanza huduma. Mkesho kwa mkia mwaka jana 2023 tukafanyia pale. Ile huduma nilifanya siku hii. Kumbe pale kuna mgogoro. Ile kijana aliyenikodisha lile eneo pia amemkodisha mwalimu mmoja na mwalimu mmoja ambaye anafundisha wanafunzi. Unaona? Basi nikawa nimeacha. Sasa hapa nikaanza kupitia shida. Nikaanza kuuza spika moja baada ya nyingine. Nikauza spika mbili, nikauza na kinanda na viti kama 9 hivi. Baadaye nikafanya maamuzi, lakini mimi kila nilipokuwa nikiondoka nasikia sauti inaniambia rudi Dar es Salaam. Nikarudi Dar es Salaam. Rudi Dar es Salaam nikawepo Kinyerezi. Maisha kwa kweli yalikuwa magumu sana. Maisha magumu. Unashinda ndani umejifungia, hujui unafanyaje. Sasa siku moja nikapigiwa simu na mtu mmoja kwamba kuna mgonjwa Makumbusho. Nikasema chukua bodaboda nitalipa. Nikaenda hadi Makumbusho Millennium Tower, nadhani unafahamu. Nilifika Millennium Tower akasema tupo hapa kwenye gari, ile gari kwa jeusi. Kufika pale wakashusha kioo. Wakashusha kioo jamaa. Kulikuwepo na pesa hapo, begi la pesa. Dereva anapokaa kwenye gari hapa pembeni, kiti cha pembeni. Akaniambia hakuna cha mgonjwa wala nini. Kwani unakataa hela? Chukua basi hilo begi.
Ni lini hapo?
Mwaka jana hiyo. Sikuna muda tulipotezana sana. Mwaka jana. Chukua hilo begi sasa.
Ni live kabisa ama ni
Hiyo ni live, sio kwamba labda ninaota. Yaani hiyo nimeitwa.
Basi nikuongezee begi lingine, nikakataa. Lingine nikakataa. Ndio nikasikia sauti nyuma inacheka, kumbe nyuma ya gari kuna yule yule jamaa rafiki yangu yuko pale nyuma. Nikasikia sema haha, kaka. Alikuwa ananiita kakaka. Unakubali kuwa maskini? Nikamwambia kumbe wewe mpumbavu huko humu. Kumbe nikaondoka. Ile kuondoka niambia bodaboda geuza twende, wakaja na gari wakamblock wakambana pale mbele.
Hiyo ni mwaka jana.
Mwaka jana. Lakini bahati nzuri bodaboda tukachomoka tukaondoka. Tumefika nyumbani. Bodaboda anasema nini kinaendelea? Nikamwambia kwanza mimi hela sina kwa sababu wao ndio walikuwa wamesema watanipa hela. Bodaboda imekuwaje? Nikamueleza yule bodaboda hela kunidai, akasema nataka kuokoka. Akapiga magoti, nikamuongoza sala toba, akampa Yesu maisha kwa sababu aliogopa nilivyomwambia yale mambo yanavyoendelea. Basi mwaka jana nikapata kanisa fulani huko huko Makumbusho, nikaanza kuabudu, natumika kama mchungaji. Nikatumika, nikatumika, nikaenda mpaka mkoani nikatumika. Mwaka jana nikarudi tena Mbeya. Niliporudi Mbeya ndo nikaisikia sauti inaniambia nenda Chanika. Sasa Chanika nilikuwa najua tu nakuja mpaka pale mwisho basi. Huku mimi nilikuwa sipajui. Hapo kwa kuna mchungaji nishai kumsindikiza, alikuwa anatafuta eneo maeneo haya. Nenda Chanika. Chanika anafanyaje? Nikampigia yule mchungaji, akasema ngoja nikupe namba ya mtu mmoja namfahamu, kuna eneo atakupeleka. Kwa hiyo akampa namba, alipompa namba ndo akanileta katika ile eneo nilipo. Ile eneo nikaliangalia, lilikuwa kama giza, nikajiuliza hapa naanzia wapi? Nikakubali, tukakutana mwenye nalo, tukalipia miezi mitatu. Miezi mitatu tulikuwa na kaspika kamoja, ile spika moja nyuma ndogo na power mixer ndogo, tukaanza huduma. Mimi, mke wangu na mtoto mwanangu na binti wa kazi, tukaendelea na huduma. Huduma haikuwa rahisi, huduma sio kazi rahisi. Ndio maana mimi nikisikia mtu ameitwa namuuliza mara mbili mbili, kweli una uhakika umeitwa? Si ndio hivyo? Maana yake kama hujaitwa ndio unashangaa umeshaingia, umeshaanza wizi, kutapeli watu, au unashangaa umeanza kujihusisha na nguvu za giza kuona kama utapata mvuto wa kupata watu na mafanikio. Hii kazi inahitaji wito, si kazi rahisi. Tulianza tarehe 10 mwezi wa 12. Siku ya kufunga mwaka ilikuwa ni Jumapili. Kufunga mwaka Jumatatu. Sasa usiku wa kufunga, usiku wa Ijumaa kuamkia Jumapili, siku ya kufunga mwaka. Usiku wa Jumamosi kuamkia Jumapili, nikapelekwa kwenye maono kama kawaida. Wale watu kwanza Alhamisi nikapigiwa simu na mtu. Akaniambia kubali tu kujiunga, kila kitu kitakaa vizuri. Sasa mimi nikadhani ni wale watu wanaokutaka wanatuma message kwa jiunge Freemason, matapeli wale. Nikamwambia acheni utapeli, utapeli wenu mpaka lini? Akakata simu. Akapiga simu akasema mimi sio utapeli, mimi nakufahamu vizuri. Wewe si ulishawahi kuja ukapata pesa hapo kwa mtumishi fulani. Hivi hizo hela unajua zilienda wapi? Zile zilikuwa ni pesa zetu tulichukua baada ya kutukata. Ila ukikubali utakuwa tajiri. Kila mtu atakujua, utakuwa maarufu. Akasema kumbe hamjaacha kunifuatilia. Nikawakemea na nikabloko. Baada ya kubloko, usiku wa Ijumaa kuamkia Jumamosi kuamkia Jumapili, nikaona maono, nafuatwa tena, naambiwa kwamba sasa wewe tumekutafuta miaka mingi, tumekutafuta miaka 5 umetukataa, hatukutaki tena, ila lazima tukutie hasara, tutaunguza vyombo vyako. Nikashtuka usiku wa manane, nikamwambia mke wangu nimeota ndoto hii, wala yani hata sikuomba. Kama kawaida ikafika asubuhi, nikaamka asubuhi, nikaja kanisani, nikabeba vyombo nilikuwa nabeba, nikafunga. Inakaribia saa 2 nasema ngoja ni nikakumbuka yale maono, nikakumbuka sema ngoja niombe. Ile kusema ngoja niombe, nikaona vyombo vinalipuka, vinatoa moshi
hapo hapo kanisani.
Hapo ilikuwepo kwa kanisa la Maturubai pale. Yani nilifadhaika sana. Nikamuita mshirika mmoja hapo juu, hapo vyombo vilikuwa vinalala, akafungua akasema speaker imeungua, kila kitu kimeungua. Basi tukaendelea kupiga makofi, baadaye tukatengeneza ikakaa vizuri. Jumatatu ya mwaka mpya, hapo tulikuwa washirika kama 6 tu, watu wazima, watoto karibia Walikuwa wanafika hata 7. Nikaisikia sauti ya Mungu inaniambia, kwa sababu umeshinda nitakuinua. Sasa nikajiuliza, hii sauti itaniinuaje Mungu? Ndio siku moja nimekaa nikasikia sauti inaniambia, toa ushuhuda huu. Japokuwa leo nimeongea kwa ufupi. Toa ushuhuda huu watu waelewe kwamba si kila huduma unayoenda ni huduma ya Mungu. Kweli watu walipouona, kuna watu watatu hapa nimewatoa Freemason kwa kuwaombea. Maana Mungu aliniambia nimekuepusha utasaidia wengi. Akiwemo dada mmoja anaitwa Mariam. Huyo ukiingia YouTube utaona ushuhuda wa kweli na wawazi kabisa. Alitoka, lakini haikuwa kazi rahisi. Na ndio maana unapoingia kwenye huduma yote uijui, usikurupuke kwenda kuwekewa mikono. Mchungaji anayekuwekea mikono, nabii, mtume, akishaweka mkono kama yuko Freemason, maana yake kuna kitu kizuri ndani yako kinaondoka, vitu vibaya vya shetani vinakuingia. Kwa hiyo kuanzia pale nikaanza kuona mkono wa Mungu. Kuna watu wakatokea, wakachanga changa, tukajenga hili kanisa. Na sasa tupo tunaendelea vizuri. Tunamshukuru Mungu, Mungu anatusaidia na watu wanapona si kawaida. Ingia kwenye YouTube, subscribe, lakini andika Pastor Philipo TV. Wengi sana walinisikia kwenye simulizi ya Veronica Frank EFM, ripoti ya leo ambayo inaanza saa 1 kamili. Veronica alisimulia siku 3, siku ya 4 na ya 5 mimi nilienda mimi mwenyewe. Watu wengi wamekuja, wamefunguliwa, wamepona, wametoka kwenye vifungo bila kutumia chochote, bila maji wala mafuta. Utanisamee nao wa kwanza, nasema bila maji wala mafuta. Watu wanapona. Bila kuona, mimi watu wananiona bure, watu wanapona. Lakini Mungu hajanisahau. Mungu ananisaidia, ananibariki, ananiwezesha. Popote unaponisikia ulipo, maana hudumia watu ambao wako Marekani saizi, Canada, Australia, German, China, kila sehemu mimi nahudumia watu. Na niko na magrupu ya watu wa sehemu mbalimbali, Tanzania, Kenya na vitu kama hivyo. Kupitia ushuhuda watu wamekuja wengi na wengine wamenipigia simu, nimewaombea wa Mungu amewasaidia. Kama una shida nitafute kupitia hizi namba. Hii namba iko WhatsApp, lakini unapiga. Ukipiga nisipopokea nitumie ujumbe kupitia namba 0768 249 700, 0768 249 700. Na nitafute kwenye WhatsApp ipo, lakini pia unaguswa kuchangia hii kazi ya Mungu, maana bado tunahitaji viti, bado tunaendelea na marekebisho ya ofisi, lakini bado hili eneo hatujalinunua. Tunahitaji hili eneo kwa ajili ya huduma, maana hili kanisa tayari limesajiliwa. Tunahitaji ili liwe ni eneo la kudumu, linahitaji pesa nyingi sana. Wewe unayeguswa unaweza ukawasiliana ukatoa mchango, ila pia ukitaka kuja kanisani kuleta mchango kanisani, karibu Chanika Mwisho, Zogowali kwa Angola, kanisa la Bati ya Msauzi. Kupitia hizo namba nitakuelekeza siku za ibada. Jumanne saa 4 asubuhi ni ibada, saa 6 inapoisha naanza kukutana mtu mmoja baada ya mwingine bure. Kama unakuja wai upate namba yako ya mapema, namba ni bure, utaniona bure na nitakusikiza na nitakusaidia. Lakini pia Jumamosi saa 4 asubuhi ni ibada. Baada ya ibada saa 6:30 nakutana mtu mmoja baada ya mwingine. Jumapili ibada kuu saa 4 kamili na kuendelea. Watu wengi wamekuja wamefunguliwa. Lakini pia unaweza ukanifuatilia kupitia Radio Uhuru au Uhuru FM 95.7 Jumamosi saa 3 kamili usiku mpaka saa 3:30 tunakuwa tunahubiri habari njema. Kama uko nje ya nchi utanitumia ujumbe WhatsApp, nitashare na wewe link ambayo itakuingiza kwenye redio, utasikiliza ukiwa mbali. Na wakaribisheni wote ambao mnanisikia, kuweni makini na huduma za sasa, maana shetani yupo kanisani, anatembea, anashawishi watu kupitia watumishi ambao sio waaminifu. Si kwamba wote ni wa uongo, lakini wengi ni wa uongo. Utawatambuaje? Wapenda fedha. Ili kuombewa lazima utoe kiingilio. Lakini pia kuuzauza vitu kwenye huduma, maana katika sharti ambayo kwa nimepewa lazima ningekuwa na kamradi ka kuuza.
Kuna vimradi mradi vya kupatia pesa. Jiepushe na watumishi wa namna hiyo. Jiepushe na mtumishi anayependa fedha. Lakini jiepushe na mtumishi ambaye ana tabia mbaya, walevi, anapenda wake za watu, wanalala na mabinti kanisani. Mungu hayupo hivyo. Yesu wetu ni mtakatifu. Biblia inasema kuweni watakatifu kama Bwana alivyo mtakatifu. Mungu akubariki unaponitazama. Naamini namba zitapita pale, utaona. Unaweza ukatoa hata sadaka yako, unaweza kuja hata kanisani na Mungu wa mbinguni atakubariki. Nashukuru sana mwandishi wa habari.
Shalom.
Shalom, shalom.
PTV Tanzania. Enjoy.